Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover next RM. Ukikuja Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 8 tuko na huduma na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Tena kesho Jumapili kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe, na kabla sijaleta ujumbe ningetaka nitangazie watu ya kule mahali kunaitwa ukitoka Muiga ukielekea Nyahururu kuna mahali kunaitwa Makutano. Hapo Makutano hapo kuna IDP. Ukienda hapo utakuta mchungaji na Mungu atakubariki sana. Tena ningetaka nitangazie watu ya Kiawara, tumefungua kanisa pale Kiawara, ukienda pale Mungu atakubariki sana. Tena upande wa Joroko tulifungua kanisa pale, ukienda pale Mungu atakubariki. Na tena watu ya Nyandarua pale mahali kunaitwa Javini tumefungua kanisa na ukienda pale Mungu atakubariki sana. Nataka nilete ujumbe, na ujumbe ambao unaendelea ni kwamba Yakobo alipokuwa anaondoka aliita watoto wake, na baada ya kuwabariki wote, wengine akawabariki na wengine wakalaani. Lakini baada ya kuwalaani Mungu alikuja akainua Musa, na Musa akabariki wale watoto. Na niseme hivi ya kwamba kuna watu wamelaaniwa na wazazi, wazazi wa kiroho na wazazi ambao ni wazazi wao kuwazaa au bahati zao na manko zao. Lakini nataka nikuambie hizi kizazi tuko, Mungu ameinua watumishi wake, wameinua kizazi kipya ya kukomboa wale ambao walilaaniwa. Na baada ya ujumbe utakuja kusikia ya kwamba Musa alikuja akawabariki wote, na wewe unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuja siku ya Sunday tutakuombea na utakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu siku ya leo, ujumbe wangu ni kwamba wale wote walilaaniwa na wazazi wao wa kiroho na wa kimwili, kuna mtu Mungu anatuma akubariki. Mungu aliniambia hata kama ni mwanadamu alikulaani, hata kama ni mtumishi alikulaani, Mungu anatumaga mtu yake ya kubariki. Na Mungu akaniambia, Pastor, ikiwa Yakobo alilaani watoto wake ambaye alizaa na hakuwabariki wote, alibariki wengine akaacha wengine, lakini baada ya hiyo aliinua Musa. Na ndio nikawaambia wakati mwingine Mungu hakujiita Mungu wa Elia na Elisha, alijiita Mungu wa Ibrahimu na Musa. Amen. Why? Musa hata kama alikuwa na shida zake kidogo, Musa hakuwa mtu ambaye alikubali kuishi na watu waliishi na laana. Aliweza kubariki watu yake. Hata kama alikuwa na hasira hapo mbeleni, mwishowe alikuja akawabariki wote. Na kwanza leo nataka kukuonyesha ya kwamba hata kama ulilaaniwa, mpendwa, hata kama baba yako alitoa maneno ya kukulaani wewe ndio unaishi hivyo, hata kama ni pastor alitoa maneno akakulaani wewe, unaishi vile unaishi juu ya mtumishi fulani. I am telling you, Mungu aliniambia, pastor, nimekupatia uwezo na nguvu na uwezo ya kurogora wale wamerogwa na watu yao. Na nataka nikuonyeshe Yakobo na watoto wake aliishi nao hata kama watoto walikosea, kwa sababu waliuza kijana yao Yosefu, na kama walimuuza baba yao angejua kule Yosefu yuko isipokuwa ni watoto wake. Lakini kuangalia mashida yao kidogo. Kwa hivyo si Elisha na Elia walikuwa na laana, hata Yakobo mwenyewe alilaani watoto, lakini Musa alikuja kuwabariki. Nataka ujue leo, na baada ya hii tukijua ukweli tutafunguliwa. Mimi sijaitwa nikiwa mtu ya kulaani, na mimi sijai laani mtu yoyote. And I'm telling you today, Mungu ako na uwezo ya kukurogora wewe. Pastor Mathenge, kwanza tutasoma Biblia kule Yakobo alilaani watoto wake, alafu tutaingia kwa Musa. Kule Musa alikuja kuwarogora na kuwabariki. Amen. Nisomee kitabu cha Mwanzo 49 kuanzia Mwanzo. Mwanzo 49 mstari wa kwanza, tuendelee. Mfungue Biblia, na kama una Biblia andika, useme pastor anaongea. Watu wengi wanaona pastor anaongea ya, na ndio nasemaga tukuje na Biblia na tuandike, ndio usikuje ukaambiwa na mtu hiyo pastor anaongea ni yake. Haya, Pastor Mathenge soma.
Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akaita wana, yani Yakobo aliita watoto wake akasema,
akasema, Kusanyikeni pamoja,
Kusanyikeni pamoja kama vile tumekutana pamoja. Sisi ni watoto ya Mungu na mumepeanwa mikononi mwetu kama baba yenu, kwa sababu kila mtu ako na baba yake ya kimwili na ya kiroho. Mimi ni wa kiroho, sijawazaa kimwili, kwa sababu kila mtu ako na mzazi wake, na wengine hata huyo mzazi alikuzaa alikukataa, na ule baba pengine ulizaliwa na yeye hata wa kiroho alikukataa. Pengine umekuja kutafuta baba mwingine ambaye ako tayari kukusaidia. Yakobo akaambia watoto wake wakutane pamoja, alafu
niwaambie mambo yatakayowapata,
niwaambie, sikia, na unajua Yakobo na njia moja alikuwa nabii, sababu Ibrahimu na Isaka na Yakobo walikuwa uzao wa Mungu, na Mungu aliweza kuongea na wao na kuwatumia. Kwa hivyo Yakobo Mungu alimfunulia, lakini badala ya wabariki hakuwabariki, na tutasikia
niwaambie mambo yatakayowapata siku zijazo.
Yes, unasikia vitu zijazo ni mambo ambayo itakayotokea. Kwa hivyo ni unabii anawatolea, lakini ni watoto wake amezaa, ni watoto wake wametoka katika miguu yake, ni watoto wake wametoka naye kwa shida, lakini amewaita, anataka kuwapia nini? Yes.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo.
Enyi wana wa Yakobo,
Nisikilizeni mimi Israeli.
Nisikilizeni mimi Israeli, kwa sababu wacha nikuambie, sisi wengi wetu kama ni mzazi mlikosana kidogo, akakwambia hutaolewa, hautapata kazi, akakwambia wewe hautazaa, akakwambia hakuna siku utakaa kwa ndoa, akakwambia hakuna siku utakuja upate kitu. Kwa hivyo hata ukitafuta kitu hakuna kitu akaa kwa mikono yako, kama Yakobo vile alifanya watoto wake. Mimi nataka niseme leo ya kwamba hiyo mambo tunaenda kuipiga about turn. Tunaenda kuipiga about turn. Endelea.
Nisikilizeni mimi Israeli baba yenu.
Nyinyi Israeli baba yenu.
Wewe Rubeni ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Wewe Rubeni, tunaanza na mtoto wa kwanza, kwa sababu alikuwa nataka kuambia watoto wa kwanza wako na shida mingi sana, the first born. Na kama hukutolea mtoto wako first born uko na shida. Sasa sikia, ni mtoto wake wa kwanza, anaanza badala mtoto wake wa kwanza, kwa sababu katika Israeli na katika kila uzao hata mtu akigaia watoto wake baraka anaanza na mtoto wa kwanza, kwa sababu kijana mkubwa ni kama baba.
Wa kwanza. Baba.
Tumeanza na wa kwanza, anza
Wewe Rubeni
wewe Rubeni, tunaanza na Ruben. Ruben ndiye alikuwa first born wa Yakobo.
ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu.
Nguvu yangu,
Sikia, anasema ni nguvu yake sababu ni first born.
nguvu yangu na tunda la ujana wangu.
Nguvu yangu na tunda ya ujana wangu.
Wewe wawapita ndugu zako
Wewe umewapita ndugu zako. Sikia, ameanza maneno mazuri, lakini sikia ndivyo atamalizia.
kwa ukuu na nguvu.
Kwa ukuu, yani wewe ni mkubwa au na nguvu uko na nyingi, huyo umeshinda ndugu zako.
Wewe ni kama maji ya mafuriko,
Wewe ni kama maji ya mafuriko.
lakini hutakuwa wa kwanza tena.
Lakini hautakuwa, sikia hapa, number 1, amemwambia hautakuwa.
Wa kwanza.
Hapo ameanza ni ndiye first born, atakuwa mkubwa kwa nguvu na upana, lakini hapa anamwambia lakini hautasikia. Mtu amekwambia wewe ndio mkubwa, wewe ndio umezaliwa kwanza, lakini jina lakini hapo kuna shida. Question, lakini oh, brother, nimekuahidi kazi lakini hautaweza kuendesha. Brother, nimekuahidi kazi lakini naona hutaweza. Huyo mtu ni kumaanisha alikuwa anataka kukupatia lakini hatakupatia. Kwa hivyo Yakobo amejua Ruben ni firstborn na anajua ndio nguvu yake, na anajua ya kwamba yeye ndiye ako na nguvu ya kimwili na amepanuka, lakini akamwambia wewe hautakuwa first.
Born.
Soma.
Hautakuwa wa kwanza tena.
Hautakuwa wa kwanza.
Tena. Maana ulipanda kitandani.
Very good. Angalia, amemwambia hautakuwa first tena. Kwa hivyo ni kumaanisha urithi wake haitakuwa urithi ameondolewa. Ile first born kama ni mashamba hatapatiwa wa kwanza. Kama yeye angepata kukuja, kwa mfano kama saa hizi kila mtu akona mtu yake ameweka. Tuseme hawa viongozi wa Kenya wanaongozaga. Ukiangalia Mzee Kenyatta kabla akufe, ukimwangalia hata picha zake, hata hatujui ndugu za President Uhuru. Is it true? Unless watu ya karibu na yeye au wale wamejua historia yao, hakuna mtu anajua sister or brother ya Uhuru. Lakini baba yake Uhuru akiwa mdogo alimshika. He is not a firstborn. Alimshika mkono. Kila mahali anaenda akifanya hivi, kakijana kako wapi?
Si ameanza kukatabiria uongozi? Eh? Na wengine? Na wengine?
Kando.
Kila kiongozi ako na ule mtoto wake anajua mimi sahi nikikuja nilitae au niondoke, huyu ametosha. Amen. Wakati deputy alikuwa hapa, aliposikia watoto wakihubiri alisema, kumbe hata nyinyi pastor mnatayarisha watoto for the coming generation. Na akasema even us you are preparing the new generation, viongozi ambao watakuja. Why? Kwa sababu lazima kesho kunahitaji mtu ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo Yakobo hakubariki Ruben kama kiongozi wa ile mambo, hata kama alikuwa firstborn alisema, lakini hatakuwa wa kwanza. Ehe, endelea.
Hutakuwa wa kwanza tena, maana ulipanda kitandani mwangu,
Ehe. Ulipanda kitandani mwangu, ehe, mimi baba yako, ehe,
mimi baba yako. Wewe ulikitia najisi, naam wewe ulikipanda.
wewe ulitia najisi na wewe, ehe, endelea.
Ulikipanda. Simeoni na Lawi,
Ngoja. Sasa umeona the first born hajabarikiwa. Amejafanya nini? Na shida ni nini? Kupanda kitanda. Si ati alienda kwa mama yake. Aliingia kitanda ya baba yake. Baba yake akajiona na hasira peke yake, akalage mtoto. Na hivyo nimekuambia hata wazazi ambaye tuko nao nyakati ambazo tuko, mzazi pengine umekosa pesa ya kumpatia, anahitaji kitu kwako, wewe hauna hiyo uwezo, anatoa maneno ya kukulaani. Maneno Ruben ajalaniwa, amenyang'anywa firstborn, amenyang'anywa urithi, amenyang'anywa nguvu yake, kwa sababu baba yake amemalizia na neno ya kumlaani. Kwa hivyo huyo mtu kutoka hapo maisha imekuwa ya chini. Na unajua neno ambalo limetoka kinywani, kwa sababu aliwaambia ile maneno itatokea. Kwa hivyo ilitoka kinywani mwa mzee, lakini ilitoka mbinguni, kwa sababu aliwaambia yakatakaye watokea nyumaye. Kwa hivyo the last one ilikuwa ya kumlaani. Twende kwa Simeoni, the second and the third born. Ehe. Twende.
Simeoni na Lawi ni ndugu,
Simeoni na Lawi, Lavi, ni ndugu.
ni ndugu, ni ndugu. Silaha zao wanatumia kufanya ukatili,
Silaha zao wametumia kufanya ukatili. Yani zile silaha walikuwa wanatumia kwa sababu ya mambo yao, walitumia kufanya mambo ambayo haikufurahisha baba yake ya ukatili, pengine kuua, pengine kufanya tabia mbaya. Walitumia silaha zao. Ni kama sasa wewe ni mwanajeshi, lakini badala ya kufanya ile kazi umepatiwa, unaenda kuua watu na ile silaha kwa bila makosa yoyote. Hiyo ndio baba yake aliona. Ehe.
lakini mimi sitashiriki
Lakini mimi sitashiriki dhambi zenyu, jamaa zao.
njama zao. E roho yangu,
Roho yangu. Sasa Yakobo anaapa na roho yangu sita, yani walifanya makosa, badala awabariki awaambie mlifanya makosa, mtubu ni wabariki. Aliwaambia mimi roho yangu haitashiriki jamaa yenu nayo. Mimi roho yangu nimeapa haitashiriki nayo. Ni watoto wake anawaacha. Nataka nikuulize, anawaacha kwa baraka au kwa shida?
kwa shida,
We mnisikilize, amewaacha kwa shida. Ile neno liliogewa ya mwisho liko na nguvu sana. Endelea Pastor Mathenge.
e roho yangu, usishiriki mikutano yao.
Roho yangu usishiriki mikutano yao. Sasa kwa hivyo hakuna wakati mikutano ya hawa ndugu wawili Simeoni na Lawi, hakuna siku roho yangu itakutana, yani hakuna baraka yoyote ya Yakobo itakayekuja wakati watakaa chini wakitafuta baraka. Hakuna. Ameapa hawa watu, amewalaani hata kila kitu wakipanga. Na unajua roho ya Yakobo juu ni Mungu alikuwa anamuongelesha, ni kumaanisha hata Mungu mwenyewe hata ingia katika hiyo mkutano, kwa sababu anatoa neno, badala atoe neno Mungu asikie, amwambie Mungu, ninaomba hawa watoto uwe ukiwatembelea. Kama Yosefu wakati alikufa, kuna kitu Yosefu aliongea. Ukisoma katika hiyo kitabu ya Mwanzo mwisho ikimalizia, anasema ndugu zake walipojua Yusufu anaenda, wakaenda kwa ndugu yake. Naye Yosefu akawaambia, mimi ninaenda, lakini sitawaacha kama yatima. Mungu wangu atakuwa akiwatembelea.
Aliwaambia hivyo? Aliwaambia atakuwa akifanya nini? Lakini Yakobo amewambia hata roho yangu haitashiriki mikutano yenu. Haitashiriki mikutano yenu. Hawa watoto wamebaki kwa shida au wamebaki kwa baraka?
Shida.
Wamebaki kwa?
Shida.
Endelea.
Maana katika hasira yao
Maana katika hasira yenyu
walimuua mtu.
walimuua mtu. Unajua waliua nani? Kuna brother ndugu alikuwa amechukua dada yao na wakalala naye na akapata mimba. Wakaenda wakamuua. Walikuwa wanaenda kusaidia dada yao, lakini baba yake katika ile maneno ameiweka kwa moyo wake. Ni kumaanisha Yakobo kabla akufe, alipojua anakufa, alifanya mkutano na Mungu. Badala ile mkutano aambie Mungu vile atabariki watoto wake, alianza kukumbusha Mungu yale mabaya watoto wake walifanya. Akawaambia, mlifanya jama ya kuua mtu. Endelea.
Kwa utundu wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Walikata, sikia, hata walikata mshipa ya ng'ombe, hii mkia ya ng'ombe hii getingoe. Walikata, inaitwa mtingoe. Walikata hiyo Yakobo. Na ndio nimekuambia watu wengi, hata watumishi wengi, na sorry kusema, wewe pengine umekuwa ukifanyia Mungu kazi, wakati shida imeingia, umekosa pesa, mtumishi anakulaani. Na watu wengi hivyo ndivyo wamefanyiwa. Walifanya kazi wakalaaniwa, walifanyia Mungu kazi, lakini wale ambao Mungu alituma wafanya kazi ya Mungu wakalaani hao watu, wanaishi na shida. Yakobo anaangalia mambo mawili, mliua. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, tuko hapa, wengine walitoa mimba, waliua, yes, wengine walifanya mambo mengine mbaya, but I'm telling you, God can bless you. God can change that things.
Amen.
Na nataka tuambie Mungu leo, makosa tulikosea, tulienda tukafanya mambo mabaya, tulienda kwa waganga na wachawi, tulifanya tabia mbaya, lakini Mungu wetu ako na neno la mwisho, neno la kuleta baraka katika maisha yetu.
Amen.
Haleluya. Yakobo amelaani watoto wake. Endelea Pastor Mathenge.
Na laani hasira yao.
Na laani, sikia, hata amesema na kinywa chake, na ni mtumishi wa Mungu, ni baba yao, na laani kitendo chao, amewalaani. Unajua shetani ni mjanja sana. Shetani, everybody, hata kama ni mzazi wako wa kiroho na wa mwili, anapokulaani si yeye peke yake, wanakuwaga na shetani. Sababu shetani peke yake hawezi, na hawezi fanya chochote. Shetani peke yake hawezi, hawezi hata kidogo. He cannot himself. Shetani hawezi kuja aseme mimi nimeshetani, nimekuja kukuangusha kwa usharati. No. Shetani hawezi kuja leo akuseme nimekuja kukuroga. No. Believe me or not. Anatumia malaika wake au roho wake mbaya, anaingia ndani ya mtu kama wewe. Akiingia ndani yako, anaweka ubaya. Unasikia umeshukia huyo mtu na unasikia sitaki aishi, ninaenda kumuroga. Wewe mtu akuwage mbaya, mtu anakuwaga mzuri sana. Mtu anakuwaga mzuri sana. Lakini hiyo kitu mzuri ndio shetani anapenda kutumia. Shetani anapenda kutumia hiyo kitu mzuri. Anakubadilisha, ulikuwa mzee mzuri, ulikuwa mama mzuri, anatumia hiyo chombo. Devil himself, he cannot. Kama hakuna mwanadamu, shetani hawezi kuwa na kitu. Hata hawezi kuwa, hata dunia hawezi, hakuna kitu anaweza fanya. Sababu shetani kile kilifanya toka mbinguni, alikuja atese mwanadamu. Na neno linasema Mungu akamwambia, enda duniani, nimekupatia ulimwengu. Akakuja kutafuta wale walio wake, ndivyo neno linasema. Naye Mungu akaona dunia imeharibika, akatuma Yesu atafute walio wake. Ndio neno linasema wale walimkubali aliwafanya wana wake. Hai, understand the Bible. Tuelewe Biblia. My brother, shetani anaingia ndani ya mtu anafanya mabaya. Sasa hata ule mchungaji analaani watoto wake, hata mama yako, hata baba yako, yule alikulaani, ni shetani aliingia ndani yake. Sababu shetani, Biblia inasema mtu anapookoka mapepo hutoka, na inaendaga jangwani inasugu, na ikienda itafuta mahali ya kukaa ikose, inarudi hapo kwa ule mtu ikiwa mapepo.
Kwa hivyo hakuna mtu mbaya kama ule ameokoka mapepo irudi kwake. Anakuwa mbaya. Sababu aliifukuza, inaendaga moja, inaenda inatafuta saba. Kwa hivyo kama uliokoka ukatolewa pepo saba, hizo pepo saba inaendaga jangwani, inatafuta 7 times 7. 7 times inakuja ngapi? 40. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe wakati umeanguka au umekuwa mtu mbaya kuombea watu mabaya, unakuwaga na pepo 49. Si Biblia imesema hivyo? Imesema hivyo, ati inataka inatafuta mapepo saba, inakuja ikiwa saba. Kwa hivyo kama ulifukuzwa ikiwa saba, inaenda inatafuta ingine saba, inakuja 40. Ndio unakutaka mtu ule ameokoka ameanguka ni mbaya sana. Kama ni usherati anafanyaga akiwa wote, kama ni kuroga hata kwa kiroho, hata anajifanya hivi riba shaka, oh, li, i. Sasa hiyo ni kufugia watu na hiyo tu miguu yake. And that's the truth. I'm telling you to understand the Bible. Na tutakuwa watu wako free.
Na laani hasira yao,
Na laani hasira yao,
maana ni kali mno,
maana ni kali mno.
Na ghadhabu yao isiyo na huruma.
Na ghadhabu yao isiyo na huruma.
Nitawatawanya.
Nitawatawanya. Hebu sikiliza hapa. Wewe ni baba na mzazi, na nataka nikwambie hata nyinyi mko hapa, usikubali kulaani mtoto wako. Hakuna kitu kibaya kama ule mtu amelaani watoto wake. Na mimi nasema Jesus Winner Mungu ailete kwa sababu ndio wale wamekataliwa na walirogwa na wakafanyiwa mabaya wakuje hapa warogorwe. Na mimi nataka niseme hata kuna wazazi wengine walisema hata asipolewa atafanya umalaya, hata asipofanya atapata, ataenda kupiga umalaya, ataleta pesa. Mtoto wangu sijui atafanya. Ile maneno unaongea na kinywa chako inaingia kwa huyo mtu. Every the word you speak inaingia kwa mtu yako na nguvu. If mimi pastor nikiongea neno na uchungu, hiyo neno itakuja kwako. Na ndio sipendi kuongea neno lote la laana. Nataka kuongea hata ukinikosea, sitaki kuongea neno la kukulaani. Hata wao nimesema, simesema huyo ako na pepo. Sijasema ikiwa na pepo, nimesema ni shetani yako ndani ya, na hiyo shetani nataka atoke. Lakini siwezi kumwambia wewe hautabarikiwa kwa sababu ulisema hivyo. Hiyo ni kumlaani na sitaki alaaniwe. I'm not there. I'm not there. Hapa unasikia amesema sitahusika jamba na mkutano wenu. Mwishowe anasema, na msikilize mzuri, nitawatawanya. Kutawanywa ni kufanya nini my brother? Wazee nisikilize. Mtu amekwambia utatawanyika, ni kumaanisha wewe hakuna kitu mzuri kitafanyika kwako, hakuna baraka itakuwa pamoja, hakuna wakati utaishi pamoja ubarikiwe. Kama mtu amekutawanya, my brother, ukitawanywa umetawanywa na huyu mtu anaongea kwa ndani ya Mungu, amkwambie wewe nimekutawanya, hakuna siku utakuwa ni kama umeambiwa maisha yako ni ya kuradarada kama shokora. Hakuna siku utabarikiwa. Huyu mtu amekumaliza kabisa. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, na hii ujumbe unaendelea mpaka Jumamosi ambayo inaendelea, na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa nikuletee mashuhuda. Kuna watu wamekuja hapa walikuwa wagonjwa kansa, walikuwa na fibroids, wengine walikuwa wanatembea na miti, wengine ni wamelazwa hospitali, lakini walipokuja hapa Mungu amewaponya na ameweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Felix Kariuki. Nilikuanga mgonjwa meningitis na sasa nimepona.
Kabisa. Umepona kabisa.
Pia guka yangu alikuanga na kesi na pia imeisha.
Amen. Ya mwisho.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Miriam Wangoi na nimeokoka. Ninakuja kushuhudia ukuu wa Bwana. Nilikuwa mgonjwa kwa miaka 40, nilikuwa na asthma na sasa nimepona.
Amen. Ameponywa asthma.
Ushuhuda wa pili, mtoto wangu alipomaliza form 4 hakurudi nyumbani, lakini kupitia maombi ya hapa amerudi. Sifa zote na shukrani zimrudie Mungu.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Francis Mwangi na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi nimesimama hapa mbele yenu nikija kushuhudia, maana Nilikuja, kuna wakati nilikuwa nimeteseka sana na kansa ya hapa, lakini nikachukua hatua ya kukujaga maombi mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa asha nimwambie, wakati nilipokuja hapa, nimekuja hapa mara kadhaa nikililia Bwana, na acha nimwambie, sijui nitasema nini, maana nimeona mkono wa Bwana. Maana nilikuwa nauliza, kwani mimi nitafikiwa nini? Pastor alikuwa anazunguka anaita wengine na sioni nikibadilika.
Na ulipofikiwa
Lakini wacheni nimwambie, kupitia nguvu zake Bwana niliona mkono wake Bwana. Maana kuinuka singeinuka, kuangalia juu singeangalia, na nilipona kabisa kabisa.
na sasa ulipona kabisa.
Mungu aliniponya kabisa.
Amen.
Nimepitia mangumu, sikuwa na kazi 2013, bado nikakuja mkesha hapa. Isipokuwa nilikuja kama nimechelewa, sikupata nafasi ya kuingia hapa ndani, ni kulikuwa kumejaa. Sasa nikakaa nje, kulinyesha, nikavumilia, na mtumishi wa Mungu akasema uambie Mungu. Mwishowe nikafungua bushari.
Ikafaulu.
Saa hii ukija jioni labda upage laini.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Hata saa hii wanasema ushawi yangu sio hapa, ni mbali. Lakini mimi namshukuru Mungu nikijua ya kwamba ile mafuta ulinipea sina kitu kingine, ni mafuta tu.
Kabisa. Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Ile kitu utafanya usiubayube, simama imara na usimame kwa Mungu na ufuge sikio moja, maana ukitoka hapa kama mimi nilikuwa naambiwa hii ni kurogwa, enda pande hii, nikavumilia nikasema sitoki hapo.
Kabisa. Kabisa. Utoke hapa.
Mungu, kama ni wewe uko unakuaga mahali pale, nikumbuke.
Kabisa.
Hakika nimesimama hapa, mchungaji, ilikauka kabisa,
Amen. Kabisa.
hakuna kitu.
Mungu apokee sifa zote na utukufu.
Ubarikiwe sana. Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Irene Wanjiru. Mungu ameniokoa. Nilikuwa mwenda wazimu na nikapelekwa Mathare na Mungu akaniponya kupitia tukatumia pastor prayer request na nikapona nikatoka. Wakati nilikuwa ninaenda hapo mbeleni, nilikuwa ninaenda wananidunga sindano 3, alafu wananipatia dawa 60, ninakunywa dawa 60.
Ehe. 60 kwa siku.
Wakati nilipelekwa huko nilikaa siku 3 na nikaenda na mafuta nilikuwa ninaoga nayo na nilikuwa ninakunywa.
Ehe. Ulikuwa wazimu, ulikuwa unajuaje mambo ya mafuta namna gani?
Hata nilikuwa nimesema niletwe hapa niombewe ndio wazimu uishe.
Eh.
Lakini wakanipeleka huko nikasema kama ninaenda Mathare niende na mafuta na anointing.
Eh. Au kuasha
Sikuacha mafuta, nikaingia nayo, nikaenda na nikaingia nayo, nikajipaka.
ukaingia naye. Ehe. Ukajipaka, ukaoga naye,
Hata chakula nilikuwa ninaweka anointing.
unaweka.
Mungu akaniponya.
Amen.
Nikarudi nyumbani,
Eh.
nikaanza kukunywa anointing.
Ndio.
Tulikuwa tunatumia pastor prayer request na nikapona.
Ndio.
Hata nilikuwa ninasimama ninaanguka chini, nilikuwa ninachoma watu na maji moto huko nyumbani, na saa hii nimepona, siumwi na kichwa, na Mungu amenibariki na kazi.
Ndio. Pole. Sasa uko sawa. Ndio. Ndio.
Sifa na utukufu zirudie Mungu wa Jesus Winner.
Amen.
Mtazamaji wangu, ningetaka sasa uelekesha mikono yako mahali hapa, tuende kuomba na wewe na Mungu aende kukomboa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naachilia uponyaji wako juu ya watoto wako, wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale wamelazwa vitandani, wale Bwana majeshi wako kwa nyumba, wale wanapagawa na mapepo, wale wamekosa watoto, wale ambao wanapigwa na nguvu za giza, washa Baba ukawakomboa na ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Naombea wajane, naombea yatima, naombea wale kwa magerezani, naombea Jehova, kila mmoja anahitaji maombi Baba, ukamtendea na ukambariki katika jina la Yesu Kristo. Naamini Baba unaenda kutenda mema na wewe ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.